Tatizo ambalo lazima lifanyiwe kazi.
Sawa sawa.
Na maeneo mengi ambayo tumekuwa tuna uzoefu nayo kwa Shinyanga, watu wanaweza wakapeana hata hela ya kukodishiana shamba, halafu baadaye kaja akageuka hilo shamba, kama huyo mtu ni mbabe na ana uwezo wa kuongaonga hapa na pale, anaongaonga tu kwa mamlaka zinazohusika, baadaye anaweza akamiliki hilo eneo kwa nguvu, lakini serikali haiwezi ikalifumbia macho eh. Na dalili ndio hizo kwamba eneo la eka 400 yeye amelinunua kwa milioni 10. Hakuna hiyo ardhi ya kununua kwa milioni 10. Kwa hiyo inawezekana alimwambia ile mama, bwana, chukua milioni 10, mimi nitakuwa naliangalia angalia hapa, pia nafanya kazi za uzalishaji hapa. Unaona, na hawakuandikishiana. Kwa hiyo mpaka hapo na wasomi wako pale katika hayo mazingira tu, kama hawakuandikishiana na walipeana milioni 10, maana ni kwamba haraka haraka tunaanza kumwamini huyu mwenye eneo kwamba mimi nilichukua milioni 10 ili huyu bwana angalie eneo langu, lakini pia ili eneo aendelee kulitumia kufanyia shughuli zake, lakini sijamuuzia. Kama anataka kuuziwa sasa, ndio biashara ya kuuziana ifanyike na serikali isimamie hiyo biashara. Lingine kutoka hapa Samuye kwenda mpaka Iselamagazi ili kuhudumiwa, tunafahamu ni mbali sana, na tunafahamu kuna watu hawana nauli ya kuwapeleka mpaka makao makuu ya halmashauri, na wangehitaji wahudumiwe na serikali yao. Kwa hiyo tumeona kwamba leo tuje tupige kambi hapa katika makao makuu ya tarafa, na mwananchi mwenye swala lolote lile, navyosema lolote namaanisha lolote, tunalipokea na kulifanyia kazi, swala lolote. Kwa hiyo usije ukaondoka na dukuduku yako. Na hii inaitwa kliniki ya changamoto za wananchi, kwa sababu kazi ya kliniki ni kupekua na kukupatia majibu ya jambo lako. Unaweza ukawa na swala la ndoa, sisi ndio madaktari wa ndoa. Unaweza ukawa na swala la mirathi, sisi ni madaktari wa masuala ya mirathi. Unaweza ukawa na swala lolote linalohusu maisha yako, mgogoro wa ardhi, umeonewa pale kijijini, chochote kile ambacho unadhani utapaswa kukifikisha serikalini, sisi tuko hapa, tutapokea leo na tutakutatulia. Tusipotatua hapa, tutaweka utaratibu wa kukutatulia ndani ya wiki moja mbili zijazo. Na ndio maana mmeona wote tuko hapa, na hatutafunga kliniki hii mpaka pale ambapo tutakuwa tumemsikiliza mwananchi wa mwisho. Kwa hiyo tutamsikiliza kila mwananchi mpaka mwananchi wa mwisho. Sasa kwa nini tunafanya kliniki hii? Na kwa nini halmashauri leo wameondoka pale makao makuu Iselamagazi na mkurugenzi wako hapa, mkuu wa wilaya ameondoka ofisini yuko hapa, watumishi mbalimbali hapa. Mmeona kuna watendaji wa kata wa vijiji, leo wangekuwa kwenye ofisi zao, lakini wote tumekutanika hapa. Tumekutanika ili kutengeneza timu kubwa ya kazi, tupate nafasi ya kukusikiliza na kutatua changamoto ambayo inakukabili. Tunafanya haya kwa sababu ya dhamana ambayo sisi watumishi, sisi viongozi tumekasimiwa na kiongozi mkuu wa taifa letu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka sisi wasaidizi wake, kuanzia mimi mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji, wakuu wa division, wakuu wa vyombo vya usalama, afisa tarafa, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji mpaka mtendaji wa kijiji, tushirikiane kumsaidia Mheshimiwa Rais kutatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo hatuko hapa kwa sababu ya hisani, hatuko hapa kwa sababu ya hisani yoyote. Tuko hapa kwa sababu ni wajibu wetu kutekeleza hayo majukumu.
Tumepewa kazi hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ili tuje kutekeleza. Kwa hiyo hatuombwi kuwa hapa, tunalazimika na tunawajibika kuwa hapa kuhakikisha kwamba nyinyi wananchi, yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuyachakata yafanyike kwa haraka, nyinyi msibaki huku mna vilio kwamba rais ameleta mradi fulani mkubwa, lakini bado sisi hapa kijijini tuna changamoto fulani. Sasa rais anashughulika na makubwa, sisi haya madogo madogo ni saizi yetu. Kwa hiyo niwakaribishe.
Kwa niaba ya mama yangu. Mama yangu amedhulumiwa eneo.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Charles Doto.
Eva.
Yeah.
Haya, ngoja mdogo wangu Charles Doto, unakaa wapi?
Nakaa hapa hapa Busanda hapa.
Busanda. Na eneo ambalo mama amedhulumiwa liko wapi?
Yapo Ikonda Samuye.
Ikonda. Ngoja kwanza, Ikonda Samuye ndio eneo lililopo
Masengwa huko.
Masengwa.
Ndio.
Jitambulishe sasa. Mtambulishe mama.
Mama yangu anaitwa Magdalena Mwiguru Ntiga.
Ngoja, Magdalena
Mwiguru Ntiga.
yuko wapi?
Yupo nyumbani anaumwa, ndio maana mimi kaniagiza nije.
Mama anaumwa muda gani?
Ana muda mrefu anaumwa mama.
Ana umri gani?
Ana miaka 66. Yeah.
Anatibiwa wapi?
Nyumbani mtoto mara tunampeleka hospitalini, mara tunanunua dawa hivyo hivyo.
Basi pamoja na hili shauri lako la ardhi ambalo utalieleza, lakini baadaye kabla ya kliniki basi tutapata chemba mimi na wewe hapo ili uniambie kuhusu mama anaumwa nini, sio?
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Haya, naomba tuendelee Eva.
Mimi hapa nimesimama kwa niaba ya eneo la mama yangu kama nilivyoeleza mwanzo.
Ndio.
Eneo letu lipo huko nilikotaja, na eneo letu hilo limetokana na ni mali ya baba yetu aliyofariki kwa kuvamiwa kwa kukatwa mapanga
Sawa. Poleni. Alifariki mwaka gani?
2013.
Sawa.
Ndio baba yetu alipofariki, na si baba yetu aliyeuawa siku hiyo, ni kama watu mamangu wa kambo wawili.
Ehe.
Nilipoteza bibi yangu wa kambo,
Yaani waliuawa watu wangapi siku hiyo?
yani kwa kipindi tofauti tofauti.
Ehe.
Alianzia baba yangu mzazi, walivamiwa siku moja na mamangu wa kambo, mama yetu akatangulia kufariki, akabaki baba yetu tukamuuguza pale government.
Akakatwa siku moja. Ehe. Ehe.
Baada ya miezi 6 baba akakaa vizuri, akasema nimeacha mali yangu kule kijijini, wanangu, siwezi kukaa mjini mie, acha nirudi kule kule.
Eh.
Alienda kakaa wiki 2, wakamrejea wakammaliza kabisa. Yeah, ilikuwa hivyo mheshimiwa.
Sasa.
Tulipata na taharuki kubwa sana, tukaanza kutafuta ni nani anayefanya haya ndani ya familia yetu, hatukumjua ni nani.
Ehe. Eh.
Pale katika familia yetu watu wakajawa na hofu kubwa. Tulivyomaliza kumzika baba yetu, tulikaa siku kadhaa.
Ndio. Ndio.
Baba yetu mdogo anaitwa Mzee Gogoja, anaishi mjini Shinyanga pale, ambaye aliteuliwa ndio mrithi wetu,
Ehe. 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 Msimamizi wa mirathi.
msimamizi wa mirathi.
Ehe.
Baba yetu akatuita akasema, wanangu na Mzee Gogoja huyo akatuambia, wanangu, na wagawieni kabisa maeneo yetu haraka haraka ili mpate kuondoka huku, kwa sababu sehemu
Huyo mzee Gogoja. Ehe. Sawa sawa. Huyu msimamizi wa mirathi alipata barua ya mahakama.
yeah, baba yetu
Alipata barua ya mahakama. Aliteuliwa na mahakama.
yeah,
Ama mliishia tu kwenye ukoo?
hapana.
Ehe, endelea.
Baba yetu alipotugawia maeneo ni kaya tatu. Baba yetu alikuwa na wake 6, lakini rasmi ambao walikuwepo ni watatu.
Mhm.
Kawagawia kila moja hekari 436 kila familia.
Baba yenu alikuwa na maeneo ya ekari 1000.
Wakulia baba wafugaji hao walikuwa na mang'ombe mengi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa.
Alipotugawia hayo maeneo pamoja na ng'ombe, tukafumua na nyumba zetu za bati, matela tukachukua tukagawia, tukawa tumeondoka maeneo tukayaacha vile vile.
Ehe.
Tukasema acha hii hali itulie kwanza, alafu tutarejea kuangalia utaratibu kama tunauza au tunaliacha eneo.
Sawa sawa.
Tukaja kutulia kwetu huku, tukasubiri hali itulie. Baada ya hali kutulia, mama yetu akaondoka akaenda kule kwa mtu, ni jamaa yake tu, si ndugu wa damu.
Eh.
Akaenda kumwambia, sasa wewe kwa kuwa huko huku Naomba eneo langu niangalizie.
Endelea.
Baada ya kumwambia hayo, yule mtu akataka kulinunua lile eneo. Akamwambia, unaonaje mimi kuniuzia tu ile eneo? Mama akasema siliuzi kwa sasa, isipokuwa nakodisha tu sasa hivi nipate pesa ya kujikimu na watoto wangu.
Sawa.
Akawa amempatia milioni 10 kwa sababu eneo ni kubwa sana, tena lina miti, lina vitu vingi sana mle ndani.
Sawa.
Mama yetu akachukua hiyo milioni 10, tukaja tukatumia hivyo, akatuambia aliyemwachia, na sisi tukalizika, tukasema acha hali ikitulia tutafuatilia vizuri.
Sawa.
Baada ya muda kadhaa tukawa tunasikia yule mtu eneo letu analifanyia kazi, anakodisha wachungaji wa ng'ombe wanachungia mle, anawauzia yale majani pamoja na kukata miti.
Sawa.
Pale pale tukaanza kufuatilia sasa, kujawa na hofu kwamba imekuwaje wakati huyu mtu hatujamuuzia, tumempa tu atuangalizie. Tulivyofuatia yule mtu anatujibu vibaya, anatuambia vipi, nyie mnataka hati miliki tuandikishane eneo lenu? Baba yenu alikuwa anachukua tu maeneo tu, alikuwa hata nunue kwa kuandikisha. Nyie mnataka kuwatukutu watoto nyie au mnataka kuwawezi tu? Tukasema hapana, karne ya sasa hivi na zamani ni tofauti.
Huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Sosoma. Sosoma.
Sosoma.
Yeah. Sasa baada ya yale majibu tukajaa na hofu, tukasema huyu mtu tumfanyaje? Tukajaribu kuwa tunamuita karibu tuzungumze kifamilia, lakini anadharau sana, anatoa maneno machafu kiasi kwamba mpaka anatishia maisha. Anasema nyie watoto wa fulani hamjaogopa tu baba yenu kapa na mapanga, au na nyie mnataka kuisha? Na sisi tunajua na hofu, tunasema huyu mtu ni hatari.
Huyo mtu ni yeye yuko wapi?
Yeye yuko Ikonda huko.
Yuko Ikonda.
Yeah.
Ni Ikonda ipi?
Kuna Masengwa, ile tarafa Masengwa nahisi. Maana mimi nimetoka nikiwa mdogo sana, maana sikumbuki mengi. Yeah.
Ni kata ya Masengwa.
Mtendaji ndo alikuwa hapa.
Mtendaji unamfahamu huyo Sosoma? Yuko wapi? Anapatikana?
Wilaya hili swala nalifahamu japo sio kwa upana kiasi hicho, lakini naweza nikaelezea sehemu yake.
Ndio. Aha, okay. Sawa. Elezea.
Ni kwamba kuna mama anayemtaja huyu binti, huyu dada walikuwa na maeneo kijiji kimoja kinaitwa Ikonda, iko kata ya Masengwa.
Ndio. Ndio.
Walifika kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, yule mama alikuja akidai kwamba kuna maeneo yake anadai.
Sawa.
Baadaye wahusika wakawa wameitwa. Baada ya kuitwa kwenye ofisi ya mtendaji, ikaonekana kwamba yule mama yale maeneo aliuza shilingi milioni 10.
Sawa. 10. Na alivyouza waliandikishana.
Hawajaandikishana, waliaminiana tu hivyo, wakawa wamepeana yale maeneo. Ni heka 400 kwa shilingi milioni 10.
Eka 400 zinauzwa kwa milioni 10.
Baadaye kesi ikiwa bado ipo kwa mtendaji, hajapata suluhu, na hisi ulitumiwa message na huyo mama, ukatoa maelekezo kwa afisa tarafa kwamba alifuatilia jambo lile kwa ukaribu kwa kushirikiana na mimi pamoja na afisa ardhi wa wilaya pamoja na afisa tarafa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Baadaye walikuja ofisini kwangu wakisema kwamba twende kwenye kile kijiji sasa tukaangalia changamoto ni nini.
Ndio.
Tuliambatana mimi pamoja na afisa tarafa tukaenda mpaka kwenye ofisi ya mtendaji wa Ikonda.
Ndio.
Baada ya kufika ofisini, wahusika tukawa tumewaita. Baada ya kuwaita wahusika, wakawa wamekuja wahusika upande mmoja, lakini yule mama hajatokea.
Mama unaambia ni mgonjwa.
Tukatoa, lakini kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anamsimamia ambaye rais ilikuwa ni mwanae.
Sawa. Sawa.
Baadaye tukampigia simu yule mwanae, kwa maana ya afisa tarafa akampigia simu kwamba akimwomba afike ofisini, hajafika.
Ndio.
Baadaye akampigia yeye mwenyewe moja kwa moja na afisa tarafa akamwambia uje tarafani kwa ajili ya kusikia jambo hili, lakini ikawa kimya kimya na tukakosa ushirikiano kabisa juu ya ndio.
Tayari dada yupo na hili jambo mlitia kwenye pipeline ili dada amalize haya mambo haraka arudi kwenye familia yake Zanzibar, si ndio?
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa kiongozi.
Lazima tulisimamie na lazima timu ilianzie kazi immediately, haraka sana, kwa kadri inavyowezekana.
Sawa. Haya, sawa.
Kwa hiyo nataka umuite huyo tatizo ambalo lazima lifanyiwe kazi.
Sawa sawa.
Na maeneo mengi ambayo tumekuwa tuna uzoefu nayo kwa Shinyanga, watu wanaweza wakapeana hata hela ya kukodishiana shamba, halafu baadaye kaja akageuka hilo shamba, kama huyu mtu ni mbabe na ana uwezo wa kuongaonga hapa na pale, anaongaonga tu kwa mamlaka zinazohusika, Baadaye anaweza akamiliki hilo eneo kwa nguvu, lakini serikali haiwezi ikalifumbia macho. Na dalili ndio hizo kwamba eneo la eka 400 yeye amelinunua kwa milioni 10. Hakuna hiyo ardhi ya kununua kwa milioni 10. Kwa hiyo inawezekana alimwambia ile mama, bwana, chukua milioni 10, mimi nitakuwa naliangalia angalia hapa, pia nafanya kazi za uzalishaji hapa. Unaona? Na hawakuandikishiana. Kwa hiyo mpaka hapo na wasomi wako pale katika hayo mazingira tu, kama hawakuandikishiana na walipeana milioni 10, maana ni kwamba haraka haraka tunaanza kumwamini huyu mwenye eneo kwamba mimi nilichukua milioni 10 ili huyu bwana angalie eneo langu, lakini pia ili eneo aendelee kulitumia kufanyia shughuli zake, lakini sijamuuzia. Kama anataka kuuziwa sasa, ndio biashara ya kuuziana ifanyike na serikali isimamie hiyo biashara.
Zanzibar sasa hivi niko kule.
Nasikia hata Kiswahili chako.
Yeah.
Endelea mdogo wangu.
Mamangu akanipigia simu, wanangu wewe, hao watu wamekuwa wajeuri wakali, nimewafuata mpaka kwa mtendaji wao, wananipa majibu mabaya, naambia nina tamaa, wewe bibi mchawi, mara tutakufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo nimeamua kuwashtaki, nimewaleta kwenye hakama la Busanda, hapa tuna kesi leo. Nikamwambia sawa mama, mtanijuza itakavyojaliwa. Sasa wakaendelea hapo kwenye shauri la Busanda hapo, nahisi yule alochukua eneo lake alionekana na nguvu kulikoni anayedai.
Sawa.
Ikabidi mama pale shauri likaisha, akaambiwa akate rufaa. Sasa mimi nikaa najiuliza, mamangu atakataje rufaa? Maskini hana kitu chochote sasa hivi. Na hawezi kwa sababu
Ameshakata rufaa. Basi hilo liko ndani ya uwezo wetu.
yeah.
Wala hata usio na shaka.
Kwa sababu hakuweza. Ukimwona hadi anatia huruma mamangu.
Mwenyekiti wa hilo baraza la ardhi aliyehusika
Kwanza kabisa ninashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutuletea hii msaada kuja kutusaidia. Mimi changamoto yangu huwa, jina langu ni Selemani Igaya, ninaishi kijiji cha Bugogo, kata ya Mwamala.
Selemani.
Igaya.
Sawa.
Naishi kijiji cha Bugogo, kata ya Mwamala.
Sawa.
Mimi changamoto yangu, kuna ndugu Mkono Mswagi alinunua shamba ambalo tulikuwa tunapakana na shamba langu.
Ndio.
Baada ya kulinunua, tukaenda yakaanza matatizo hapo kwenye mpaka, akawa anadai hati nimeingia kwenye sehemu yake, wakati kuna miti kabisa mikubwa iliyokomaa inayoimaanisha mpaka.
Ndio.
Hata wakati wanapouziana, yule aliyemuuzia alienda anaonyesha kwamba mwisho humu na mimi nikiwepo, mpaka tukamaliza. Baadaye sasa tulipoenda muda akaanza kubadilisha, mimi miti ninapofuka inapokomaa anatamani anaondoa tena mpaka nalazimisha uende huko, miti iwe upande wake.
Ndio.
Halafu tuliita wa kutusuluhisha sehemu nyingine, nikamshinda, akaonekana kweli alikuwa anatakia sehemu yangu, ikabaki sehemu nyingine tena. Halafu sehemu nyingine tena, yeye nilianza kusafisha ile miti ili nilime, akasema nimekata miti yake, akaenda kumshtaki Katani. Tulipoenda Katani huko tukaliongelea, baadaye wakasema wenye nani baraza la ardhi wakasema kwamba tutakuja huko kuona sehemu inayozozania. Wakaja kweli wakaona, nikaonyesha mimi na zile pikoni za Katani, pikoni zetu za kienyeji za Katani. Sasa nilipoonyesha humo, kati yao wale waliokuja kuamua akakataa, nikashangaa. Na yeye akaonyesha mpaka sehemu ambayo hakuna kitu chochote kinachoashiria kwamba hizi ndio pikoni au humu ndio mwisho wa lile eneo lake.
Ndio.
Zile pikoni zikakataliwa tangia, yani tumerudi hapo kama mara tatu, safari tofauti tofauti. Hii sasa mwaka 2025 ilikuwa mara ya mwisho. Sasa tukaenda Katani huko. Tulipofika Katani wakaona sasa, walipoona wakasema kwamba mnataka tuwaamue. Nikasema sawa. Wakasema kwamba sisi sasa tutapita kati kwenye pikoni tutaacha, na huko alikoonyesha mwenzako tutaacha, tutapita katikati. Nikawasikiliza nikasema fanyeni nione. Wakaanza sasa kukata zile alama kwenda wanachimba mashimo wakiwa na kitongoji. Badala yake wakachimba mashimo mule mule alimoonyesha mwenzangu, hawakusimama kati kama walivyosema.
Kwa hiyo sikuridhika na nikasema kwamba kwa nini piko zimeachwa wakati zipo, halafu kwa nini mlisema mnapita katikati halafu tena mkafuata kwa mwenzangu? Na wakati tunaenda tunaonyesha mpaka tulienda wote wakatuchukua, ila yule aliyemuuzia wakamzuia asitufate. Tukaonyesha, mimi nikaonyesha, akaonyesha yeye akamaliza, halafu na mimi nikaonyesha sasa jinsi nilimo sasa, nikamaliza. Wakamwita tena yule sasa aliyemuuzia. Nilipotaka kufuata mimi ila mimi hakiki kama naonyesha kweli, wakanizuia, kaa tu wewe usifuatie. Napo nikashangaa kwa nini? Ehe, naye yule alipoanza kuonyesha yule aliyemuuzia akaonyesha mule mule alimuonyesha yule mnunuzi wake. Nikashangaa sasa, nikaona hapo kwa kweli haki haikutendeka. Akatuambia hivi sasa yule mwenye baraza nani, mwenyekiti mwenye baraza la ardhi la kata, kwamba kesho kutwa mtakuja kule ofisini tuje tuyamalize sasa. Ehe, basi kesho yake tulipoamka muda kama ya saa 5 akanipigia simu akasema nimeahirisha usije kwa sababu yule karani wangu au katibu wangu anaenda kusimamia uandishi wa kura kule nani Usombo. Nitakupigia simu nitakujulisha. Nikarudi sasa, sikuenda, nikakaa. Baadaye sasa sikupata jibu lolote, ukapita ule uandikishaji. Baadaye nikamtafuta kwenye simu akaitika, nikamuuliza mbona kimya? Akasema naenda kwenye kilio nitakujulisha. Nikasubiri tena nikasubiri, hakunijulisha mpaka mwaleo. Sasa hapo nikaona kwa kweli sikutendewa kazi nani haki mheshimiwa.
Ni kweli kwamba hilo jambo inaonekana halijafikisha mwisho, na kwa hiyo tutalitatua.
Iye Nkono Mswagi iliuziwa eneo la shamba.
Ngoro
Nkono Mswagi, Nkono Mswagi,
mkono Mswagi, unakaa wapi?
nakaa kijiji cha Mgogo, kata ya Mwamala.
Bugogo Mwamala. Sawa
Niliuziwa shamba linapakana na huyu mzee.
sawa.
Wakati nimenunua Selemani Igaya.
Mzee yupi ambaye ameondoka? Wewe ndio uko kwenye mgogoro na Selemani?
Ndio.
Ehe, endelea.
Sasa vizuri sana.
Kumbe wote mko hapa hapa.
Sasa niliponunua hilo shamba wakatafutana wao, yule muuzaji na yeye huyu Selemani, wakawa wananionyesha wanamaishia kila mmoja, wakamaliza wakanikabidhi.
Ehe. Ehe.
Imekuwa miaka mingi sasa. Waliponikabidhi hapo, basi tukatoka pale. Nimekaa kidogo. Kwanza yeye huyu Selemani eneo lake ni shamba la kulima, nililouziwa mimi ni poli.
Mm. Ehe.
Sasa tuliposambaa pale nikakaa.
Eh.
Siku moja nikaenda kutembelea kule, nikakuta mti yangu amekata.
Akakata miti yako.
Akakata mti yangu kwenye eneo langu.
Eh.
Sasa nikawa najiuliza vipi?
Ehe.
Nilimtafuta tu mimi mwenyewe na yeye tukashindwa kuelewana.
Ehe. Sawa.
Baadaye nikatafuta wazee fulani wa kijiji tukaenda nao pale, vile vile tukashindwa kuelewana.
Ehe. Ehe.
Yaani imekuwa zaidi ya miaka 8.
Miaka 8.
Zaidi ya miaka 8.
Mko kwenye mgogoro kwa miaka 8. Ehe.
Sasa mwaka jana nikaamua nifungue shauri kwenye baraza la ardhi.
Ehe. Sawa.
Sasa baraza la ardhi pale tulienda, jamaa kanikataa, mimi siwezi nikaongea na wewe.
Kwenye E.
Yaani siwezi nikaongea na wewe, nitaongea na yule aliyekuuzia kwenye kata hapo.
Kwenye kata hapo. Ehe.
Sasa ikabidi yule jamaa nimemtafuta bwana akaja.
Ehe.
Bwana huyu Selemani akawa hana la kusema.
Mhm.
Basi hao baraza la ardhi wakasema kwanza ngoja tuje pale pasi tuje tuwacheki mnapo nani mnapotozeana.
Ndio.
Wakaja. Sasa wakatuuliza mnakubali kusuluhishwa? Tunakubali. Kwanza moja ilibidi tuonyeshe kila mmoja mpaka ulivyo.
Ehe.
Walinianzia mimi, nikapita nikapita nikapita, silikuwa najua. Na yule aliyeniuzia naye akaja. Naye akapita humo. Akaja yeye kaingia kwenye mti yangu. Miti yangu ni mikubwa, yeye hana mti mikubwa kama yangu hiyo.
Sawa.
Unaona? Sasa ikabidi wanasema baraza la ardhi kwanza, mtakubali tuwasuluhishe? Tukakubali yeye. Wakachukua jembe, wakaanza kuchimba mashimo, wakachimba mashimo, wakamaliza. Wakatuambia sasa hapa sisi tumemaliza.
Asiyeridhika basi atatukuta ofisini. Sisi tumemaliza hapa sasa. Basi mimi nikaangalia nikaridhika. Sijajua sasa, sijui yeye alienda, sijajua. Nilikaa kidogo nikakuta jamaa tena anakata miti yangu pale shambani.
Pale shambani.
Yaani mimi nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikaripoti. Mwenyekiti wa kitongoji tukaja naye akaja kushuhudia. Nimekaa tena mzee kaingia tena kukata miti yangu. Nikaenda tu kwa mwenyekiti tena wa kitongoji. Kaja kushuhudia hapo. Sasa nikawa najiuliza huyu mzee vipi? Sasa sijaenda ofisini tena sababu mimi nilikuwa na ndani hali yangu haikuwa vizuri.
Sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Sasa hili swala la kuja hapa, mwenyekiti wa kitongoji walienda kukaa kikao Mwamala huko.
Sawa.
Ikawa wamelizungumzia hili, ikawa mkuu wa mkoa anakuja Usanda, kwa hiyo mkuu wa wilaya anakuja hapa Usanda, kwa hiyo wenye mgogoro muende hapo.
Mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ndio kaona uje.
Ndio nimekuja hapa.
Ah, umekuja sehemu sahihi, tutatatua hilo. Sawa sawa mzee wangu.
Sawa baba.
Kwa hiyo naomba uende pale kwenye kundi ambalo mzee.
Kwangu simfahamu, lakini huyo mzee nilikuwa namuona ofisini anakuja, ila rasmi kwangu halikuwa halijanifikia.
Aha. Sawa, mtendaji wewe uko.
Kero yangu kijiji changu cha Singita,
Wewe ni mwenyekiti wa kijiji? Ah. Wenye viti watazungumza mwishoni. Endelea. Endelea.
kijiji chetu cha Singita tuna ukame sana wa maji.
Sawa.
Maji tunayotumia sasa hivi sio maji salama. Kwa hiyo mimi ninachoomba sasa, kwa sababu hili la kuomba maji ni kila ukija tunaomba maji, kila ukija tunaomba maji.
Umezungumzia Singita, si ndio? Sawa, endelea.
Sasa hili ninashangaa, sijui nini kutapika nini. Mimi ninachotaka kuomba sasa,
Ndio.
baada ya mkutano huu
Ndio.
tuteremke na wewe tuende pale kisimani ukajionee hali ya hewa ilivyo hapo, kwa sababu kama itawezekana, kwa sababu sasa hivi sisi ukame leo,
Ndio. Hali ya maji. Sawa sawa. RUWASA mko wapi? RUWASA.
Katika kijiji cha Singita, kata ya Usanda,
Ndio.
kwa sasa tunaendelea kumalizia usanifu wa mradi wa maji ambao tunategemea kutumia maji ya Ziwa Victoria kutoka kwenye tenki kubwa la maji lenye ujazo wa lita 1,150,000 ambao limejengwa katika kijiji cha Mchama, na usanifu kwa hatua za mwisho, na natarajia tukishakamilisha tuweze kuwasilisha kwa hatua za ujenzi wa mradi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Naomba kuwasilisha.
Sawa sawa. Asante na kushukuru. Haya.
ningeomba kwamba
Sawa.
kama kwenye ofisi yako hapo kuna hela kidogo, huku tuchimbia hata kisima kidogo, ili kusudi kiwe kinatusaidia wakati haya maji ya nani ya Ziwa Victoria
Ndio. Sawa.
wanayaandaa, kwa sababu hayo ni mpaka mwakani na kuendelea.
Ndio.
Hapa katikati tunafanya nini?
Meneja RUWASA, maelekezo ya mwananchi unayasikia, kwa nini wasifanyiwe tathmini?
Atafanyia kazi.
Mtahamia field, si ndio?
Ndio mkuu.
Haya.
Emmanuel Edward.
Emma Edward.
Ndio.
Sawa, Emmanuel, endelea.
Natoka kijiji cha Masengwa, kata ya Masengwa.
Sawa.
Mimi nina shida kidogo. Kuna mwalimu alikuja kukopa hela kwa mamangu
Ndio. Shingapi?
milioni 2.5.
Anaitwa mwalimu nani?
Antidius Joseph.
Mwalimu anaitwa
Antidius Deus Joseph.
Antibius.
Ndio.
Antibius Joseph. Alikopa shingapi?
Alikopa milioni 2.5.
2.5 million.
Alikuja akasema kwamba mke wake anaenda kusoma
Alikopa lini?
tarehe 23 ya mwezi wa 3 2021.
21.
Ndio.
Kwa riba ya kiasi gani?
Kwa kuwa alikuja kuomba ile ya kwanza, akaja kumuomba mama 200,000, akasema ataongezea 200,000.
Kwa riba ya kiasi gani? Riba 200,000.
Akarudisha kwamba milioni 2.700,000.
Sawa.
Baada ya pale alisema kwamba atarudisha Desemba.
Ehe.
Ilifika mwezi wa 9 akawa amerejesha shilingi milioni 1.
Sawa sawa.
Ikabaki milioni 1.700,000.
Sawa, mwezi wa 9
2021
akarudisha milioni 1.
milioni 1.
Sawa.
Ilikuwa tarehe 21.
Sawa.
Baada ya pale akawa analia shida kwamba mama, hela zikitengemaa nitarejesha zingine zilizobakia. Tukaenda mpaka ikafikia mwaka 2024 mwezi wa 6, kipindi cha mavuno.
Ehe. Ehe.
Mimi nikawa nimeanza kuvuna, mama yangu akaniomba kitabu kile ambacho walikuwa wameandikishana kwamba aanze kukagua madeni na kuanza kuyakusanya.
Ndio. Ndio.
Nikampatia. Bahati mbaya, mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 7 mama kafariki.
Mama akafariki lini?
Tarehe 8 ya mwezi wa 7
Sawa, 8 mwezi wa 7 2024 mama akafariki.
2024. Ndio nikawa sasa hakuniachia kile kitabu.
Sawa.
Baada ya msiba kupita, Mwalimu Jose akanifuata akaniambia kwamba nalikumbuka deni la mama lililobakia.
Sawa. Sawa.
Nikasema haina shida brother, nilipe sasa. Akasema kwamba mwezi Disemba nitakupa hela yote ambayo imebakia.
Sawa sawa.
Tumekaa mwezi Disemba ukafika, nikamwomba kwamba hela naomba niifanye kazi ya kilimo, kwa maana mimi ni mkulima.
Sawa.
Akasema sipo vizuri brother, subiri mwakani mwezi wa pili.
Ndio.
Mwezi wa pili ukafika 2025, ikawa ni kimya.
Sawa.
Nikianza nikimuuliza anasema bado sijapata, sija vizuri, subiri mwezi wa sita. Mwezi wa sita ulipofika akawa alipokea hata simu sasa. Nikafuatilia, nikaenda kwa mwenyekiti wangu wa kijiji nikamwambia, na bahati nzuri kitabu nilikuwa nimekiona. Akawa anasema kwamba amebakiza 700,000. Nikamwambia kwamba hapana, hata milioni 1 hujailipa, ulishalipa milioni 1. Tukaanza pale, baadaye ikawa ni tukahitilafiana kidogo, akawa nipokea simu zangu. Nikaenda kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji tukaenda naye mpaka shuleni. Baada ya kufika pale, kwa maana wakati wala anachukua aliyeandika, yani wale Masengwa
Hiyo shule iko wapi? Iko umbali gani kutoka hapa?
ni umbali kidogo mheshimiwa, kwa maana ni kata jirani.
Ndio nasema ni umbali kiasi gani? Kiasi gani?
Labda kilomita 10.
Ah, kwa hiyo kwa bodaboda ni dakika ngapi?
Nusu saa.
Ah, nusu saa. Afisa elimu huyu mwalimu ni wa msingi sekondari. Nani?
Lutema Yuki.
Lutema. Sawa. Unamwakilisha nani?
Namwakilisha Yuki Sangalali.
Yuki.
Sangalali.
Sawa.
Mheshimiwa, kwa kumwakilisha baba yangu
Ndio.
ameuziwa na wanaukoo
Sawa. Wameuza shamba lake.
shamba lake.
Sawa.
Walikuja wanadai mali ya ukoo ambaye aliachiwa na baba yao marehemu,
Ndio.
akawapatia
Ndio.
ekari kama 30.
Ndio.
Wakaandikishana kwa mwenyekiti wa kitongoji, wakauza.
Ndio. Ehe.
Baada ya kuuza, na lile shamba lake ambalo alinunua kwa mali yake na mke wake, wakaliuza
Ndio. Ndio.
bila kumshirikisha.
Sawa sawa.
Baada ya kuliuza, walienda kuandikishana kwa ofisi ya mtendaji wa kata
Ndio.
bila kujua sisi tuliitwa kama wanafamilia kwamba wanaukoo wanawahitaji kwenye kikao cha ukoo mje, wana shida na kuuza mashamba ya ukoo.
Ndio. Sawa.
Ofisi ya mtendaji wa kata tukafika kama watoto wa mzee Yuki,
Sawa.
tukasema na baba yetu kwamba shamba la ukoo wameshauza,
Ehe.
wamegawiwa ambalo aliachiwa na baba yao.
Ndio.
Ikabidi mtendaji wa kata akasemaje, kesho nendeni mkakae kama kikao cha ukoo, wana ndugu wana familia.
Ndio.
Kesho yake hatujawaona, tukasikia kwamba wamefunga mkataba kwa ofisi ya mtendaji wa kata.
Ehe.
Ndio nikaanza kufuatilia kama mimi mtoto wa mzee Yuki,
Ehe.
utaratibu kwamba imepita pitaje
Mtendaji wa kata gani?
Masengwa.
Mtendaji wa Masengwa, sogea kabisa. Ehe, endelea.
Tukaanza kufuatilia imepita pitaje, shamba limeuzwa bila kujua sisi kama wamiliki wa shamba la baba, mmiliki wa shamba baba hajajua kwamba kimepita nini.
Ndio. Ehe.
Tumeendesha kesi baraza la kata ikashindikana. Baada ya kutolewa maamuzi kwamba tukaanza kuulizwa kwamba mnajua mnafanyaje hapo?
Ehe.
Wanaukoo wanaulizwa, mnakubali mliache lile shamba? Na mzee Yuki, na mimi naulizwa kama kwa niaba ya mzee,
Ndio. Ndio.
unakubali kuacha lile shamba? Ndiyo maamuzi ya kata. Nikakataa kwamba mimi sijakubali kuacha shamba la baba.
Ndio.
Nikachukua barua kwenda wilaya, baraza la wilaya, na kule nikapigwa chini kwamba huwezi kufuatilia milasi mashamba baada ya baba yako yupo hai.
Ndio.
Nikapewa barua nikafungue baraza la kata tena upya.
Ehe.
Baada ya hapo mwezi wa 9 mwaka jana tulikuwa na kikao cha wanaukoo, ikatolewa barua kwamba wakaitwe pale nani baraza la wilaya, wanaukoo tuende tukashauriwe ndani ya ukoo.
Ndio.
Walikataa kata, hawezi kuja mpaka na sasa hivi mzee hana cha shamba wala nini, mashamba yote na ya kwake yameshauzwa yote na wanaukoo.
Ehe. Aha. Kwa hiyo ndio mgogoro unaoendelea.
Ndio mgogoro unaoendelea sasa hivi.
Mtendaji wa kata ya Masengwa, hilo jambo unalifahamu?
Ndiyo mkuu wa wilaya fahamu ni kwamba
Ehe. Ndio.
ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 11 2024 katika ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Ikonda.
Ndio. Sawa.
Mtendaji wa kijiji cha Ikonda alipokea kesi kutoka kwenye ukoo wa Pambe Sangalali.
Sawa.
Wanaukoo wamekuja kuuza maeneo yao. Baada ya kuipokea kesi hiyo, mtendaji wa kijiji swala ile ilikuwa limemshinda kwa sababu kipindi hicho pia kulikuwa na baraza la ardhi la kata.
Sawa. Sawa.
Nikamwambia naombeni mwatume waje kwangu kusudi tuwe tuwasikilize changamoto ni nini. Baada ya kufika ofisini kwangu, wakadai kwamba wanaukoo wamekuja kuuza maeneo yao, kwa maana ya maeneo ya ukoo.
Ehe. Ehe.
Baada ya kusema hilo, nikawaita pande zote mbili, kwa maana ya huyu mzee pamoja na wale wanaukoo.
Mhm. Ndio.
Baada ya kusikiliza maelezo yao, wakadai kwamba lile eneo, yale maeneo walimwachia huyu Yuki kwa ayashikilie, lakini pia hayo maeneo huyu Yuki pia sio ya kwake, ni ya babu yake.
Ehe. Ehe.
Lakini miongoni mwa wale wanaukoo walikuwepo pia kaka zake na wadogo zake na Yuki, wakadai mtendaji, sisi haya maeneo ni ya kwetu. Baada ya kuona hayo, nikamwambia nendeni mkakae kama familia, baadaye kama ukoo, ili muweze kurudi na majibu ni kwamba ukweli uko wapi juu ya hili jambo.
Ndio.
Wakaondoka wakaenda. Baada ya kwenda, wale wanaukoo wakakataa kukaa kwa nani? Kwa mzee Yuki, kwa sababu kulikuwa kutokuelewana baina yao. Badala yake wakatafuta eneo kwamba wakutanie waweze kuzungumza, lakini mzee Yuki alikataa, akasema kwamba mimi siwezi nikaja pale.
Ehe. Sawa.
Baadaye wakawa wamekuja tena ofisini kwangu. Baada ya kuja ofisini kwangu, na kwa sababu mzee Yuki kipindi hicho akawa na yeye sasa hataki kuja kwenye ofisi ya mtendaji, akasema mimi siwezi nikaendelea na hili shauri, mimi eneo ni ya kwangu.
Eh.
Baada ya kuona hilo, nikabidi niwatafute wazee maarufu wa lile eneo.
Mm.
Nikawatafuta wazee wa lile eneo kwa maana ya kile kijiji cha Ikonda. Baada ya kuwaita wale wazee, na kipindi hicho kwa bahati mbaya sana kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa hiyo hata wenye vitongoji hawakuwepo. Kwa hiyo nikabidi nitafute kamanda wa sungusungu, mwenyekiti wa sungusungu wa kata ambaye ni mzee wa lile eneo.
Sawa.
Nikawaita pamoja na majirani kwenye yale maeneo, nikawauliza juu ya lile jambo, hili jambo mnalifahamuje nyinyi kuhusiana na haya mashamba?
Ehe.
Wakakiri kwamba haya mashamba ni ya ukoo. Mzee Yuki aliachiwa na ukoo ili aweze kuyashikilia, na ndiyo maana tayari kuna baadhi ya maeneo mengine yeye mzee Yuki aliyauza, lakini baada ya kuyauza wanaukoo wakasema kwamba kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa akishikilia maeneo, ni bora tumwache aendelee kuwa nayo.
Lakini kwenye haya maeneo ni kweli kwamba ni ya ukoo, lakini pia kuna baadhi ya watoto wa mzee Yuki nao pia akiwemo kijana mmoja anaitwa Musa, anakaa ng'ambo huko Nzega, na yeye akakiri kwamba haya maeneo baba aliachiwa na ukoo, sisi sio ya kwetu, na wala sisi kwenye jambo letu sisi hili hatuhusiki, bali anayehusika ni huyu ambaye sasa hivi tuko naye hapa kwenye mic. Baadaye nikamwambia basi rudini, wakawa wamerudi. Baada ya kurudi wanakuwa wakaendelea kusema bana mtendaji, sisi tumekuja kuuza maeneo na tuko wengi hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya walikuwa ni zaidi ya watu 56.
Wote wanataka kuuza
Wote wanataka kuuza maeneo ya ukoo.
maeneo ya ukoo. Yana ukubwa gani?
Ni almost kama eka 60 hivi. Baadaye ni kama 60 mpaka 100. Baadaye yule viongozi wa sungusungu kwa lile eneo nikawapa maelekezo, hebu nendeni kwanza mkayatambue yale maeneo ili tuone hao maeneo ni kweli ni ya wanaukoo. Wale viongozi nikaunda ile kamati wakaenda kwenda kuangalia yale maeneo. Wakakiri baba mtendaji, haya maeneo ni kweli ni ya ukoo, wala sio ya huyu mzee.
Ndio.
Huyu mzee aliachiwa haya maeneo, sio ya kwake.
Sawa sawa.
Basi mheshimiwa mkuu wa wilaya nikawa nimewaruhusu wale watu wakauza kweli yale maeneo. Baada ya kuuza yale maeneo, baadaye akatokea mtu mmoja na hisi alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Msigala, alikuwa ni hakimu hapa Usanda na hisi. Baadaye akaniambia mtendaji, sasa unaruhusiwa kuuza haya maeneo kwa sababu hao watu maeneo ni ya ukoo. Lakini pia katika yale mauziano nikawaambia wana ukoo, kwanza mfuate taratibu zote, kwa maana ya kwamba mteue msimamizi wa mirathi, lakini pia wakati mnafanya makubaliano muitishe kikao cha ukoo wote ili kusudi muweze kuuza yale maeneo. Taratibu zote wakazifanya na baadaye wakauza yale maeneo. Huyu bwana alipokuja nikamwambia sasa bana, hao watu kwa ushauza maeneo. Na wakati huo nilikuwa
Aliyeuza hayo maeneo ni nani? Ni msimamizi wa mirathi aliyekuwa ameteuliwa na mahakama?
hapana, aliyesimamiwa na ni walioteuliwa na wanandugu kuuza.
Sasa aliyeteuliwa na wanandugu. Kwa sababu kama mnasema ni maeneo ya ukoo, maana yake kuna marehemu aliacha.
Ndio.
Maana yake ni kwamba huyo marehemu lazima maeneo yake, kwa sababu unaposema maeneo ya ukoo tunajua unamaanisha maeneo ya marehemu.
Ndio.
Kwamba kuna babu fulani alikuwepo, alishafariki, akaacha hayo maeneo.
Ndio.